Ndio maana maandiko yanasema kwenu hawatakuwepo maskini, kwenu hawatakuwepo maskini, ila katika nchi maskini hawatakoma, duniani maskini hawatakoma, lakini kwenu maskini hawatakuwepo. Kwa nini? Mnaishi kama ndugu. Mnaishije kama ndugu? Mko tayari kusaidiana. Mwenzangu, sehemu fulani kuna shughuli, twende kwenye shughuli. Mwenzangu, sehemu fulani kuna hiki, twende kwenye shughuli. Mwenzangu, sehemu kuna hiki, twende tukafanye kazi hii. Mnaishi kama ndugu. Hupendi mwenzako aathirike, hupendi mwenzako aonekane duni. Kwenye familia niwaambie, kama kuna mtu anaonekana unafuu wa maisha na anautumia nafasi ya unafuu wa maisha kutaka wenzake wamnyenyekee kwenye ukoo, huyo ndugu anafilisika kesho. Mwenye akili atawainua ndugu zake, maana msiba ukitokea watamwangalia yeye, harusi ikitokea watamwangalia yeye, likitokea jambo lolote watamwangalia, na kwa kweli mmoja mmoja tu atafilisika. Sasa mpumbavu ndio anajivuna, mimi ndio bosi wenu, sawa sawa, utafilisika. Hata kuweko maskini kwenu. Mwenzako anahitaji, mwambie kuna zege wanabeba huku, mpeleke kubeba zege. Huku na nyanya huku zinapatikana, mpeleke kununua nyanya huko. Huku na shughuli hii, mpeleke huko. Hata kuweko maskini kwenu.
Hallelujah.
Wivu unatoka wapi? Atapata zaidi, atanufaika zaidi. Wametushinda wazee wa zamani, walikuwa na akili hapo tunawaita wa kusoma. Akiwa na ng'ombe kadhaa, mwenzake jirani anaona ana ng'ombe, anaambia nitunziage ng'ombe huyu hapo, unakunywa maziwa. Naye ndugu yake aonekana na nini, anamfuga nyumbani. Tunatendeanaje sisi kwa sisi?